Yes, siku ya tarehe 2 Agosti kwa maana ya mwezi huu wa 8 yalifanyika mashindano ya CHAN ambayo mpaka saizi bado yanaendelea, kwa maana ya mashindano haya bado yanaendelea, CHAN 2024, ambapo siku ya tarehe 2 Agosti ndio yalianza, na Tanzania tulipata bahati ya kipekee sana kufanya ufunguzi wa michuano hii ya CHAN, ambapo tunafahamu kwamba nchi tatu tu ndio ambazo zimepata dhamana ya kuweza kusimamia mashindano haya ya CHAN, kwa maana ya Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, ambapo Tanzania ilipata bahati ya kipekee sana kuweza kuhosti mashindano haya hasa katika mechi za ufunguzi, ambapo Tanzania ilikuwa ikikiwasha ama ilikuwa dimbani dhidi ya timu ya Burkina Faso, ambapo Tanzania iliibuka kwa ushindi wa bao 2-0. Of course ilikuwa ni siku ya kipekee sana na siku ya furaha sana kwa Watanzania ambao walikuwepo uwanjani, lakini pia waliokuwepo wakifuatilia michuano hii kwa ukaribu zaidi, hasa kipindi wakihisi kwamba michuano hiyo ama ufunguzi ule wa mechi na ushindi ule wa bao 2 basi ni njia mojawapo ya kuendelea kutia matumaini hasa katika kuchukua ubingwa wa michuano hii ya CHAN. Na nikukumbushe tu kwamba Rais Samia aliahidi kuweza kutoa bilioni 1 endapo timu ya Taifa Stars ikichukua ubingwa huu wa CHAN. Sasa ukiachana na ushindi huo, kuna video clip ambayo ilikuwa ikisambaa sana ikimuonesha msanii wa muziki wa Bongo Flava Foby akiwa anaimba wimbo wa taifa, lakini akiwa anatokwa na machozi, kwa maana alikuwa akiuimba wimbo huo kwa hisia zaidi. Kama tunavyofahamu kwamba Foby ni miongoni mwa wasanii ama wasanii wachache sana waliopata bahati ya kuweza kusimamia ama kuweza kutembea na ile ya hamasa ya Taifa Stars ambayo ilikuwepo ikitembea huko mtaani ikizunguka kwa takriban zaidi ya wiki mbili, na alikuwa akiperform kila vituo vilivyokuwepo. Aliperform kule Mbagala za Kim, lakini pia Temeke. Katika zile hamasa Foby alikuwa yuko kifua mbele zaidi katika kuhakikisha kwamba timu ya taifa inakwenda vizuri na hamasa, wote wanaipokea vizuri hamasa na wanapokea vizuri michuano hii ya CHAN. Lakini mara baada ya ile video clip kuweza kusambaa ikionekana kimuonesha Foby akiwa analia, kila mtu akawa na komenti zake, kwa maana kila mtu akawa na hoja zake na kusema kwa namna yake. Wapo wengi ambao walisema kwamba Foby alikuwa akilia kwa sababu ni wimbo wa taifa na anauimba kwa hisia, lakini wapo wengine walikuwa wakisema kwamba analia kwa sababu hakupata fursa ya kuweza kuperform ile nyimbo yake ambayo aliitoa special kabisa kwa ajili ya michuano hii ya CHAN, kwamba hakupata fursa ya kuweza kuperform wimbo huo kwenye stage, hasa ukizingatia kwamba Rayvanny naye ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kuweza kuperform, lakini haikuwa yeye, kwa maana kwa sababu maybe alitegemea kwamba kwa sababu alizunguka na hamasa basi kuna namna basi angepewa ile priority ya kuweza kuperform kwenye michuano hiyo ya CHAN. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Foby ameweza kutolea ufafanuzi swala hilo la yeye kulia ama kutoka machozi wakati akiimba wimbo wa taifa. Sasa kuna picha ambazo ameziweka hapo kwenye ukurasa wa Instagram, hizo ambazo unazitazama hapo, akaandika hivi: hizi picha mlinitumia wenyewe nikiwa Ivory Coast wakati wa AFCON. Machozi yalimwagika pia kule. Kuhusu kulialia wakati wa wimbo wa taifa, ndugu zangu, kama huna uzalendo huwezi kuelewa hisia za wimbo wa taifa, hasa ile moment ambayo mbele kuna kitu fulani. Sikiliza mashairi ya huu wimbo Taifa Stars Anthem. Kama huipendi nchi yako, kama hulipendi soka, huwezi kupata maneno yaliyoimbiwa humu. Niwape sababu sasa kwa nini nilianza kuliimbia soka. Kwa sababu Watanzania wengi sisi tunalipenda soka, ila hatukuwa wazalendo kwa timu zetu za taifa. Angalau sasa mwanga upo. Wakati naamua kuingia studio kurekodi, nilimuomba Mungu anipe maneno ya kizalendo ambayo yatasaidia kubadilisha taswira ya ushabiki wa soka nchini. Slogan yangu inasema, I live music through football. I live football through music. So, niliamua kukitumia kipaji cha muziki kwenye soka ili kuleta hamasa kwa mashabiki. So, kilio changu huwa kina mengi sana. Ndoto yangu ilikuwa siku moja tushangilie timu nyakati zote, na linapotokea siku hizi, ndoto yangu ilikuwa siku moja tuchukue kombe, na nadhani itaenda kutimia soon. Watanzania kwa sasa angalau tumebadilika, tunasupport timu zetu za taifa na tunaujaza uwanja ama tunajaza viwanja. Tukiendelea hivi, mbona hili kombe la CHAN ndo tunaanza nalo. So nawahakikishia kwamba nitaendelea kulia Kwa jambo lolote litakalonigusa kuhusu mziki au soka. By the way, wimbo wangu wa Chani unakimbiza huko TikTok, Audiomack, wa Kenya wanaongoza kwa streams. Sasa hapo utakuwa umepata kidogo ule mwangaza wa kwa nini Foby alionekana akitokwa na machozi wakati anaimba ule wimbo wa taifa pale uwanjani. Lakini wapo wengi kama ambavyo nimekuambia walisema kwamba Foby pengine alikuwa akilia kwa sababu hakupata chance ama kupata ile nafasi ya kuweza kuperform wimbo wake huo ambao aliutunga special kabisa kwa ajili ya Taifa Stars pale kwenye ile stage. As we know kwamba CAF ni mashindano ya kimataifa ambayo yanafanya vizuri na watu wengi walikuwa wakiyatazama, hivyo labda wengi wakadhani kwamba sababu ya yeye kutoka na machozi ilikuwa ni hiyo, lakini yeye tayari ameshakuja ku clear the air kwamba hakulia kwa sababu hiyo na wala sio sababu hizo ambazo nyinyi mnazidhania kwamba alilia kwa sababu hizo, bali sababu ambayo alilia ni kwamba amefurahi kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimotivate watu kuweza kulipenda soka la Tanzania hasa katika ngazi ya vilabu ama Taifa Stars kwa maana ya timu ya taifa. Mimi naitwa Genevieve na hii ni Wabobezi TV. Endelea kututazama, subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia like na comment ili wa kwanza kuweza kuzipata taarifa.